Tukisema kwamba hadithi ya Bwana Mtume waielewaje wewe? Ala fahmi salafil umma. Tukisema kwamba aya ya Mwenyezi Mungu umeielewaje wewe? Uelewa wako ni ala fahmi salafil umma. Lakini je, nyinyi mnaodai huo usalafi ama mnadai huo wahabi ndivyo mnavyokwenda kweli? Mwaenda kwamba kwa mujibu wa ala salafi wa ala fahmi salafil umma, kweli ndio mnavyokwenda navyo, kwamba fatwa zenu nyinyi ni ala fahmi salafil umma, ile ambayo khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ni kweli nyinyi ndio mnakwenda kwa hivyo? Sasa maanake kwa kama kwenda kwa hivyo, leo yule Barahiani asingeweza kutaja kwamba eti ataja kwamba wajua bwana watu wa falaki. Sasa sijui ni kwa mujibu wa aya gani ambayo yeye sasa itolee ile falaki. Leo atetea falaki Barahiani, atetea watu, atetea falaki. Ah! Alafu mwenyewe pale mbele akaikinga kidogo. Sio hii falaki ya uganga, ni ile astronomy. Usitudanganye bwana. Hizo falaki wanatazama hivyo hivyo tu kwamba mwezi umeandamaje, umeingiaje, umekuwaje, ndivyo wanavyotazama. Wajua sisi mashehe wetu hawatazami, lakini sio habari hizo za mwezi, si wanajua. Mashehe wetu wanajua kwamba mwisho wa kula dako saa ngapi, ya dhuhuri itaingia saa ngapi. Akipiga tu mahesabu yake anajua kwamba mwezi umetoka hivi, itakuwa ni ngumu kuandama, lakini ashughuliki na huko. Maana yake gani? Kwa sababu Mtume hajaelekeza hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaelekeza, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Kaelekeza Mtume Muhammad, la tasumu hatta tarau wala tuftiru hatta tarau. Ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoelekeza. Hajatuambia tazameni falaki. Mtume Muhammad hajatuelekeza hivyo. Na hivyo mkitazama falaki ni salafi swalehe gani aliyewahi kutazama salafi? Alafu aliyewahi kutazama falaki? Alafu na hao watu wa falaki wanategemea hadithi gani iliyowajuzisha wao kwamba jambo hilo wanalolifanya ndio itakuwa ni sahihi kwa Waislamu kulitumia kuliko ile asili aliyoiacha Bwana Mtume? Lazima hapo tuwe makini. Sasa tusitake kupelekeshwa pelekeshwa bwana. Mtume katuelekeza watu watazame mwezi, lakini leo sasa watu mwezi watakaowauache watu watazame falaki. Ni maneno ambayo Mtume hajatuelekeza kabisa maneno hayo. Alafu sasa katika umujibu wa salafi saleh tuangalie, si kila kitu alafani salafi umma. Mtume alishasema ile sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, ile sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, ndio ambayo tunasema mwezi ni mmoja tu, lakini ukipatwa hutaki kuswali swalatul khusufu, waiache ile swalatul khusufu, waiache, hutakuiswali. Lakini kwamba mwezi ukiandama popote wasema ni mwezi wangu, mbona ukufuata wanaija? Haya, juzi jua pia lilishikwa, mbona ukuswali wewe? Ureno jua limeshikwa, Amerika ya Kusini jua limeshikwa, na baadhi ya nchi zingine jua limeshikwa, mbona hukuswali? Na jua pia ni moja hilo hilo, na mwezi pia si mmoja, na jua pia nalo ni moja, au kuna majua mawili? Mbona hukuswali? Na je, ungeswali vipi? Swala yako ingekuwa sahihi? Ungepata dhambi kwa swala yako hii ambayo ungeiswali huku kwa kuwa mwezi umeshikwa mahala fulani? Je, swala yako ingekuwa sahihi ama swala yako ingekuwa ni makosa? Swala yako bila shaka utajua mwenyewe, lakini swala yako bila shaka ingekuwa katika makosa, kwa sababu wewe umeswali kwa jua halijapatwa katika maeneo yako, lakini jua ile mwezi ukiandama sehemu fulani, wewe wasema kwamba wastahili kufunga. Kakufundisha nani? Hapa maneno haya kakufundisha nani bwana wewe? Haya, tuja hapo kama alafahamu salaful umma, tumwangalie Kuraibu. Kuraibu ni swahaba, Ibn Abbas ni swahaba, Ummul Fadli ni swahaba. Sasa Ummul Fadli ba'athat Kuraiban, alimpeleka Kuraibu wapi? Ila Sham, kule Sham alimpeleka Sham kule Kuraibu. Sasa Kuraibu aelezea asema, kadimtu Sham, mimi nilifika Shamu bwana, wastahalla alayya hilalu Ramadhan, ukaandama juu yangu, yani ukaniandamia mwezi muandamo wa Ramadhan, Lailatul Jumaa, usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa. Huyo ni Kuraibu, ni sahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema baada ya hapo basi Mimi nikatekeleza yale ambayo mimi nimeagizwa na Ummul Fadhl. Kisha baada ya kutekeleza nikarudi. Kurudi wapi? Kurudi Madina. Nilipofika Madina pale nikakutana na Ibn Abbas, tukazungumza masala mengi kabisa, tukazungumza naye Ibn Abbas. Na hadithi katika Sahih Bukhari asema tukazungumza masala mengi. Kuraibu huyo maswahaba kwa maswahaba ndio ile khairul quruni qarni, masalafi swale hao. Tena huyu salafi nambari moja, huyu ni salafi nambari moja. Wale masalafi wa awamu ya kwanza ambao ndio masalafi wa kwanza kabisa wale. Sasa sema baada ya hapo huyu Ibn Abbas thumma dhakara alhilala, kisha akautaja mwezi mwandamo Ibn Abbas. Akaniuliza Kuraibu, asema Ibn Abbas mimi akaniuliza, ya Kuraibu, mata raaitumul hilala fi Sham, ni lini mliuona mwezi mwandamo katika mji wa Sham? Mliuona lini ule mwezi mwandamo? Hiyo ilikuwa ni katikati ya Ramadhani, Ramadhani haijesha. Kuraibu amjibu Ibn Abbas, raainahu lailatal jumua, sisi tumeuona usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, yani Alhamisi kuamkia Ijumaa. Ibn Abbas amwambia, a anta raaitahu, je, wewe umeuona mwezi mwandamo? Kuraibu amwambia, naam, ndiyo, ana raaituhu, mimi nimeuona mwezi mwandamo, waraahu nnasu, na pia wameuona mwezi mwandamo huo, watu wengi wameuona. Alafu waswamu, hao watu wengi wakafunga, waswama Muawiya, na akafunga pia Muawiya, ambaye Muawiya alikuwa ni kiongozi, ni khalifa kule Sham. Basi Ibn Abbas akamwambia sawa Kuraibu bwana, sawa bwana, lakini lakina raainahu lailata sabti, lakini sisi hapa Madina bwana tumeuona mwezi mwandamo usiku wa kuamkia Jumamosi. Nyinyi kama uona usiku wa kuamkia Ijumaa, sisi tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Fala nazalu nasumu hata nukmila 30 au narahu. Na hapa pia hapa hatutawachakua sisi tunafunga mpaka tukamilishe siku 30 ama tuone. Hatutaacha kuwa tunafunga mwezi huu wa Ramadhani. Ibn Abbas amwambia Kuraibu, hatutaacha kuwa sisi tunafunga katika huu mwezi wa Ramadhani mpaka tukamilishe siku 30 ama tuone hapa Madina. Kuraibu akashangaa. Mbona Ibn Abbas, mimi nimekwambia kwamba bwana mwezi kule tumeona siku ya kuamkia Ijumaa. Mbona wewe wasema kwamba hapo umeona siku ya Jumamosi, kuamkia Jumamosi, na wasema kwamba hamtaweza kufungua nyinyi mpaka mkamilishe siku 30 ama mumuone. Kwa nini wazungumza hivyo na ikiwa kuna mwezi umeandama? Kuraibu amwambia Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, awala taktafi bi ru'yati Muawiyata wa siyamihi? Wewe Ibn Abbas, kwani wewe hutosheki na kuona kwake yule Muawiya ule mwezi muandamo na kufunga kwake? Kwa sababu Muawiya ni swahaba, Muawiya ni kiongozi kule, kaona na kafunga. Kwa sababu Ibn Abbas, kwani wewe hutosheki? Swahaba kwa maswahaba na ni masalafi. Ibn Abbas amwambia, la, mimi natosheka bwana, sio kwamba sitosheki, natosheka, lakini hakadha amarana Rasulullah, namna hii ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad, alivyotuamrisha nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna hii kwamba mwezi sisi tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi na hatutaacha kuwa tunafunga. Maana yake nini muktadha wa maneno ya Ibn Abbas? Ni maana tufunge kwa kuona mwezi, tufunge katika huu mji wetu, tuone mwezi katika huu mji wetu hapa, ama mji ambao uko karibu na huu mji wetu. Ndio maana yake kwa namna hiyo. Hatutaacha kuwa sisi tunafunga mpaka tukamilisha siku 30 ama tuone. Masalafi swale wakatiana. Ni kweli Madina wakafunga na mwezi wao na Shamu wakafunga na mwezi wao, na Madina wakafungua na mwezi wao na Shamu wakafungua na mwezi wao. Sasa mtu mwingine anaweza akaja akasema, oh, hapa pana umarufumu na pana umaukufu. Ni vyovyote vitakavyokuwa, ikiwa ni maukufu aliyetaja hapo ni salafi swale, yani vile alivyosema fala nazalu nasumu hata nukmila 30 yauma. Hii ni ya Ibn Abbas, fanya ni maukufu, ipo katika daraja la maukufu. Maneno haya yatie katika maukufu. Hivyo hivyo, ni nani aliyesema hapo? Ni swahaba wa Bwana Mtume. Twende katika hiyo marufuku unataka, maana ni hadithi itokanayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu asema hakadha amarana Rasulullah, Namna hii ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume. Ina maana kuna mafundisho yeye kayapata kutoka kwa Bwana Mtume. Nani? Swahaba huyo. Swahaba gani? Ibn Abbas. Ibn Abbas ni nani? Ni ndugu na Bwana Mtume, ni baba mkubwa kwa baba mdogo. Ibn Abbas ni nani? Ni mwanazuoni katika maswahaba. Ibn Abbas ni nani? Aliombewa dua na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo. Sasa huyu asema ndivyo alivyotuamrisha nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba vipi? La tasumu hatta tarau wala tuftiru hatta tarau. Ama idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Angalia katika hadithi hii Salafi Saleh, Imamu Shafi, angalia anavyosema. Asema hivi, idha raaitumuhu fasumu, ile sumu ni fi'lu amri, wa idha raaitumuhu faaftiru, ile aftiru nao ni fi'lu amri. Sasa angalia anavyosema, asema hivi, fa innal amra bisawmi wal fitri, masalafi salih, nenda katika Tawdihul Ahkami min Bulughil Marami, maneno haya hapo, asema hivi, fa innal amra bisawmi wal fitri, hakika ile amri iliyopo katika hadithi hii ya Bwana Mtume ambayo ni amri ya kufunga na kufungua pale utakapoandama mwezi, muwajjahun ila man wujida indahumul hilal, ni yenye kuelekezwa kwa wale ambao umepatikanwa kwa wao mwezi mwandamo. Ama man lam yujad indahumul hilalu, ama wale ambao haukuonekanwa kwa wao mwezi mwandamo, fa innal khitaba la yatanawaluhum, basi hakika lile semezo aliwapati wao, illa hina yujadu indahum, ila watangojelea mpaka wakati utakapoandama kwa wao ule mwezi mwandamo. Barayani yasikia hayo maneno, nenda katika Tawdihul Ahkami min Bulughil Maram. Acha fitina za kwenda ukakosa kazi ukawafitinisha watu, ukawagawa Waislamu, ukaanza kumsema mufti, ukaisema BAKWATA. Yasikilize hayo maneno, alafu nenda katika hicho kitabu Tawdihul Ahkami min Bulughil Maram. Je, maneno haya yapo hayapo? Fa innal amra bisawmi wal fitri muwajjahun ila man wujida indahumul hilalu, amma man lam yujad indahumul hilalu fa innal khitaba la yatanawaluhum illa hina yujadu indahum. Je, maneno haya yapo hayapo? Na waliosema kina nani? Salafu swaleh, yani salaful umma. Waliosema nani? Imam Shafi. Sasa maana kule mwanzo walikuwa wakitupigia kelele kule mwanzo, wakitembea hata na gari walishakuja siku moja hata Ukupongwe wakapita na gari, mwezi umeandama we, mwezi umeandama, asiyefunga yeye huyo afati Uislamu, kafiri huyo, nani nani, mwezi umeandama huko Saudia, mwezi umeandama wapi, mwezi umeandama wapi? Lishakuja kutupigia makelele sisi moja. Sasa leo hii eti mtu amebanwa akimbilia kwenye falaki. Jambo la aibu sana hiyo Barayani. Hilo ni jambo la aibu, la aibu, la aibu, na hatutaweza kukalia kimya. Pale ambapo tutapata uwezo wa kusema kama hivi, tutakwenda na nyinyi barabara. Sasa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe makini, tuweni makini, tusidharau. Tusidharau. Hii ni dini bwana ya Mungu. Hii ni dini ya Mungu bwana, sio dini ya mtu. Hii ni dini ya Mungu, tutaenda chomwa. Na dini ya Mungu yataka kitabu, yataka dalili. Habari ya kusema wewe wafuata Saudia tu, maneno haya la asla la wala dalila la, hayana asili wala hayana dalili, kwa sababu hajatokea salafi swale wa aina yoyote aliwahi kusema kwamba yeye amefunga ama amefungua kwa kufuata Saudia. Hajatokea salafi swale. Hivi tuko huo hovyo hovyo, huu ni zama hizi, na hata Wasuudia wenyewe waliokuwa sasa pia hawataki kufuatwa, kwamba jamani, kwani huko nyinyi mna mufti wenu, mna viongozi wenu, wafuateni viongozi wenu. Ndivyo wanavyotuambia. Hata mfano Muhammad al-Arifi alishawahi kuja hata hapa Tanzania. Muhammad al-Arifi aliwahi kuja hapa Tanzania akakaribishwa katika msikiti wa veterinari pale, akazungumza swaraha kabisa, ingawaje alikuwa atakapindishwa pindishwe na wale wakalimani, lakini alizungumza vizuri tu kabisa. Sasa ndugu zanguni Waislamu, hakuna mwezi wa kimataifa, ni mwezi ambao hauwezekaniki kufunga dunia nzima kwa mwezi mmoja, ni jambo ambalo haliwezekaniki. Turudini katika asili aliyotuacha nayo Bwana Mtume. Zama za Bwana Mtume alikuwa kila mmoja afunga kwa mwezi wake, zama za tabiina kila mmoja afunga kwa mwezi wake, zama za tabi'i tabiina kila mmoja alikuwa afunga kwa mwezi wake. Baada ya hapo akaja makhalafu au makhalafu, wao pia alikuwa kila mmoja afunga kwa mwezi wake. Hakuna kwamba alikuwa mwezi mkionekana huko basi watu wote wafunga. Na mpaka hata sisi kabla ya kuja hizi simu, kila mmoja alikuwa afunga kulingana na mwezi wake mwandamo. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu ala man ittaba'a al-huda.